Poa Fid. Bana, tuko na FID Q na amewasili, yuko hapa kwa ajili ya faraja ya tasnia, na huyu ni mkongwe kwenye mziki wa Bongo Flava, lakini tasnia hizi zinabebana kwa namna moja au nyingine. Lakini kufika kwake, jinsi ambavyo moyo ulitouch kwa ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki, lakini yeye atatuambia zaidi nini kumbukizi hii inabeba kwake na nini tujifunze sisi ambao tuko hapa na tunaangalia kupitia vyombo mbalimbali tukiwa majumbani kwetu. FID Q, faraja ya tasnia kwako, kichwa chako kinasoma nini?
Yes.
Kinakumbuka nini? Karibu.
Faraja ya tasnia kwenye kichwa changu inakuja kama sehemu sahihi ya mimi kuweza kufanya kumbukizi, lakini pia kuungana kwa kupitia dua na ndugu, jamaa na marafiki waliotangulia mbele ya haki. Faraja tasnia kwangu mimi naipokea kama mahala ambako tumetengenezewa sisi watu tuliokuwa na nyoyo na nafsi ambazo zilikuwa zikihuzunika, tukutane na wenzetu wengine kwa ajili ya kuweza kuketi chini na kusoma dua kwa ajili ya ndugu zetu waliotangulia. Kwa nini tunakaa chini kusoma dua kwa wenzetu waliotangulia? Kwa sababu swala la kuombea dua waliotangulia ni swala ambalo linakubalika kimila na desturi, linakubalika kitamaduni, linakubalika kiimani kwa maana ya dini. Dini zinaturuhusu tunapokuwa tumewamisi au kuwakosa au kuwakumbuka ndugu zetu waliotangulia, kukutana nao au kuwakumbuka kwa kuwasomea dua. Umeelewa vizuri? Dua ina faida nyingi sana ndani yake. Inategemea na namna ambavyo umeielekeza. Kuna dua nyingine ambazo unaweza kuwaombea ndugu zako waliotangulia, kuwaombea Mwenyezi Mungu awasamee madhambi yao. Unaweza kuwaombea awapunguzie adhabu ya kaburi, unaweza kuwaombea awape kauli thabiti, unaweza kuwaombea awape pepo ya daraja ya juu. Hizi zote ni dua na inategemea ambavyo umezielekeza. Lakini pia anayeomba ndani yake huwa ndo anapata hiyo faraja, kwa maana ya tulizo la moyo, kuweza kuifariji nyoyo yake au nafsi yake ambayo imekuwa ikihuzunika kwa kumkosa mpendwa au kwa kumpoteza mpendwa. Sawa jamani? Lakini kwenye hili linanikumbusha mimi vitu viwili, ya kwamba swala la kifo ni swala ambalo lipo, ni swala la ahadi, sio swala la vitisho, kwamba kila nafsi itaonja mauti. Swala la pili ambalo linanikumbusha ili tukio la faraja ya tasnia ni kuheshimu swala la muda, kwa sababu ni wazi makaburi yamebeba ndoto, mawazo, mipango na mikakati mingi iliyokuwa ina tija ya watu mahiri, manguli, mashuhuri, watu wa muhimu, watu waliokuwa wa maana katika jamii. Makaburi yamefukia hizo ndoto, yamefukia hayo maoni, yamefukia hiyo mikakati, yamefukia hiyo mipango. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba sisi tuliobakia, kumbe kwa sababu HATUJUI SIKU wala saa, muda pekee tulionao wa kuweza KUTIMIZA NDOTO ZETU, muda pekee tulionao wa kuweza kufanya mambo ambayo tunaamini ni ya msingi, kufanyia kazi mawazo yetu chanya au mawazo yenye tija, ni sasa, ni leo na si kesho. Yangu mimi ni machache hayo, na niwatakie kila la heri. Asanteni sana.
Huyo ni FID Q, kaka mkubwa kwenye muziki wa hip hop hapa nchini Tanzania, kwa anatokea Mwanza, Tanzania, na yuko hapa na tumeona jinsi ambavyo amegusa kwa namna yake, amezungumza kwa kile ambacho anakifahamu, lakini pia ameshauri kwa maana ya kile ambacho kinaendelea hapa, kuwaombea dua waliotangulia mbele za haki. Mimi ni Gabi Mtanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.